Tunaacha sunna hii ambayo ya Nabiullahi Ibrahim na mwanawe Ismail, tumewaachia wageni, na hakuna Muislamu aliyokuwa hajui thamani ya kuchinja, faida ya kuchinja. Imefikia mpaka wale watu wenye uwezo wa kuchinja wameacha. Kuna watu wana mifugo nyumbani mwao wameacha. Kuna watu Mungu amewaruzuku uwezo, fedha, wameshindwa, wameacha. Kuna vijana mabarobaro wana nguvu, wana uwezo. Hii baada ya kuchinja, hata watu watano wanaweza wakachanga fedha, wakanunua ng'ombe wao mmoja, wakatia nia, wakachinja, wakagawa. Lakini pia Waislamu, ikiwa tunahitajia maendeleo, sisi Waislamu wa mkoa wa Singida tunao uwezo na sisi kutengeza ranchi. Maeneo tunao makubwa, tukachukua mifugo, kila Muislamu akatoa mbuzi wake mmoja mmoja, kondoo mmoja mmoja, ng'ombe mmoja mmoja, tukatengeza ranchi kwa muda wa mwaka mmoja, na sisi tutatoa kuchinja nchi zingine harakati za ujenzi kwa milioni 50. Na juzi wamenitaka akaunti ya msikiti, nimechukua akaunti kutoka kwa katibu wa msikiti baada ya kuagiza watu wangu, tayari nimekwisha wasilisha, na wametaka BOQ, wametaka na ramani ya msikiti, nimekwisha kuwasilisha, ninafanyiwa kazi. Wakati wowote akaunti ile itakapohema hizo milioni 50 zilizoahidiwa, mtajulishwa Waislamu. Lakini hili limewakera baadhi ya wanasiasa na kutafsiri tafsiri ya lugha yenye kuleta fitna kwa Watanzania na Waislamu. Amepita mwanasiasa mmoja katika siasa zake alizoona, yani hakuona kilicho kibaya katika vibaya ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa sadaka, yeye na watu wake na wadau walioamua kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha wanasaidia msikiti huu wa Taqwa. Yani kaona hilo rais kakosea sana, na akalitafsiri kwa lugha iliyokuwa mbaya, eti nyinyi Waislamu mkoa wa Singida mumepewa rushwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waislamu mnakubaliana kwamba tumepewa rushwa? Mnakubaliana kwamba tumepewa rushwa? Ni kweli rais ametoa rushwa? Ni rais ndio mara yake ya kwanza kutoa katika msikiti wa Taqwa? Ni mara yake ya kwanza rais kutoa kwa Waislamu wa Singida?
Na hili ninaagiza, sio ombi, tukae tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nchi hii ina maadui wa ndani, nchi hii ina maadui wa nje. Kwa hiyo maadui wa ndani tusiwape nafasi kwa ajili ya kupoteza umoja wetu na kupoteza dira kwa ajili ya Waislamu. Kwa hiyo Waislamu, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishie amani ndani ya nchi yetu. Lakini tumuombe Waislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie umoja ndani ya Waislamu bila kujali madhehebu wala itikadi. Ni lazima tufike wakati Waislamu tutazame umoja wetu, tutazame nguvu ya Uislamu inayotakikana itumike. Tuulinde Uislamu wetu, tuulinde Utanzania wetu, tuwalinde viongozi wetu. Katu tusiwe tayari kushangilia kiongozi anapotukana.
Ni namna gani sisi Waislamu inatakiwa sisi wenyewe tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuchinja sisi wenyewe na si kuchinjiwa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma amila ibn adama yawma an-nahr, hakufanya kitendo mwanadamu katika siku ya Idi kama ya leo na siku tatu zijazo baada ya Idi, kitu ambacho ni kizuri, hususan siku ya leo. Mtume anasema hakufanya mwanadamu tendo ambalo amali ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu kuliko kuchinja. Mtume anasema ma amila ibn adama yawma an-nahri amalan ahabba ila Allah, hakufanya mwanadamu kitendo ambacho ni kizuri siku ya leo, siku ya Idi, kitendo ambacho kinapendeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min iraqati dami, kuliko kumwaya damu, kuliko kununua mnyama na kumchinja wewe mwenyewe. Yani hakuna amali ambayo ni nzuri leo hii siku ya Eid al-Adha, amali ambayo ni nzuri ambayo inapendeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kujikurubisha na vichinjwa mbalimbali.
Tusiwasikilize wanasiasa ambaye wana dhamira mbaya na nchi yetu, ambayo wana dhamira kutuelekea kutokuwa na umoja na ushirikiano katika umoja wetu ambaye tunaendelea na nchi kuwa na amani. Kwa hiyo waandishi wa habari, nashukuru sana. Mimi niishie hapa, lakini haya ambayo amezungumza Sheikh wa Mkoa wa Singida tuyashike na tuyafanyie kazi. Wito kwa vijana wasitumike vibaya na wanasiasa ambao wana dhamira mbaya na nchi yetu. Kwa hiyo vijana kwenda sanjari na kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameleta maendeleo makubwa sana katika awamu ya sita hii ndani ya miaka mitatu, ameleta mabadiliko chanya. Kwa hiyo vijana wasitumike na wanasiasa ambao wana nia mbaya na nchi yetu. Kwa hiyo
Tunawaomba sana Watanzania kwa ujumla wetu na bila kujali dini zetu, tuwakuze watoto wetu katika makuzi mazuri. Sasa hivi vijana wetu wameharibika vya kutosha kwa bangi, kwa mambo mengine mengi mengi yasiyokuwa ya maana na kuleta tabia za kipuuzi ambazo sisi Watanzania na Uafrika wetu hatukuwa nazo. Tunaomba sana wazazi, muangalie watoto wenu, muwatunze watoto wenu, muwafundishe watoto wenu, kwa sababu hawa watoto wanapata nafasi hizi kwa wazazi bila kujali watoto wako wapi. Kwa hiyo tuwaangalie watoto, tuwatunze na tuwafundishe dini. Kila dini inamtazama Mwenyezi Mungu mmoja.
Sasa tunawaomba viongozi wa dini ngazi tofauti tofauti wahubirie hili kuhusu upotovu wa nidhamu na vijana wetu wanaporomoka kimaadili.
Kwa hiyo
Tusaidiwe na viongozi wa dini makanisani, misikitini, walisemee hili kwa kulikemea.